Yes, tuko na ZAYLISSA ikiwa ni exclusive ya kwanza kabisa kwa mwaka 2024. ZAYLISSA yuko busy na simu, sijui ana chat na Bugatti na nini. Kwanza ZAYLISSA, hongera sana, umependeza.
Asante.
Umeumaliza mwaka vizuri sana, hongera. Na moja kati ya miaka ambayo pia I think utaandika historia kwenye maisha yako ni 2023, si ndio?
Inshallah heri.
Okay. Sawa. Unazungumziaje kuhusiana na mwaka ambao pia umepita, pengine labda tukikupitia career yako, maisha yako kwa ujumla na vitu ambavyo pengine umevifanya mwaka uliopita?
Siwezi kuzungumzia vibaya wala siwezi kuzungumzia vizuri. Ni mwaka ambao nilipitia vitu vingi vya furaha, vya huzuni, changamoto, yani umenifunza vitu vingi.
Sawa. Mambo ya ndoa yaliyopita ulishayazungumziaga sana. Labda changamoto gani ambayo pia mwaka jana ulipitia ukasema da, sasa mimi umaarufu ndio bye bye?
Hamna, ni vitu personal ambazo huwezi kusema. Kuna vitu tu tunapitiaga wenyewe huko, wanajua familia zetu. Yeah.
Okay. Sawa. Mwaka jana pia huo na ni mwaka ambao pia ni mzuri na tumeona pia hapa mwishoni mwishoni ilikuwa Disemba kama sijakosea, uliumaliza vizuri maana ilikuwa ni vacation ile ambayo ulionekana huko na Bugatti kule mbugani.
Lakini walianzia Zanzibar.
Ulianzia Zanzibar, okay sawa. Ni vile ambavyo pia tulikaa na familia wewe na Bugatti ukasema maana twende zetu Zanzibar tukale bata, ama kuna kazi ambayo ilikuwa inafanyika?
Ilikuwa surprise.
Tuanzie hapa, sio mbaya. Najua Watanzania wanakuangalia, umeshakuwa maarufu na watu wanatamani sana kujua kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Umeonekana Zanzibar, umeonekana mbugani, kuna kitu gani kilikuwa kinaendelea kule mbugani na Zanzibar vile vile?
Ni maisha tu ya kawaida ya mtu binafsi ambayo siwezi kuya expose hapa.
Sorry, tutengeneze hivi Zai. Tumeona wakati mahusiano yenu yanaanza, Haji Manara alikuwa anasema ni kama nyie marafiki, hamkuwa na mahusiano yoyote, si ndio? Lakini baadaye nahisi uvumilivu ukamshinda. Kwa nini mlitaka kuweka private msijue watu kwamba nyie mko kwenye mahusiano?
Sasa hilo swali si mngemuuliza yeye.
Wewe unasemaje?
Au ni wewe ama ni wewe tu ndio ulitaka vitu viwe private afu mwisho wa siku vitaenda public viral, kama ambavyo pia tumeona mara nyingi tunaona mnapostiana, peji za umbea zinaandika, media tofauti tofauti zinaandika kuhusiana na mahusiano.
Ulikuwa unafurahia?
Ni vile ambavyo wewe ndio ulitaka au yeye mwenyewe Haji alitaka?
Mi sitaki kuzungumzia sana hayo mambo kwa sababu ni mambo binafsi, lakini yani ni vitu tu vyetu wenyewe binafsi.
Tudogezee tu kidogo.
Kitu gani ambacho ZAYLISSA kilikuaminisha kuhusu Haji? Kwa sababu kabla kuwa naye kuna mahusiano ambayo alishakuwa nayo na ameonekana mtandaoni na madhara yake pia yameonekana. Wewe wakati anakuapproach sasa mnaingia kwenye mahusiano, nini ambacho kilikuaminisha zaidi na ilikuchukua muda gani kuamini kwamba Haji sio mtu yule ambaye tunamuona kwenye mitandao ya kijamii, labda Haji yuko hivi kwa wanawake, yuko vile?
Pengine ni
Kila binadamu ana mazuri yake na ana mabaya yake. Hakuna binadamu ambaye amekamilika. Hata mimi, hata wewe, una mazuri yako na una mabaya yako. Kwa hiyo hata unapoamua kuwa na ukaribu na mtu, unayapokea yote mazuri na mabaya.
Kuna namna yote lifestyle ya Haji Manara imekuathiri wewe? Kwa sababu kuna kipindi video zilikuwa zinaonekana za Zanzibar, watu wanaona kama vile hauko comfortable sana kujiachia, pengine hayakuwa maisha yako, lakini Haji yeye amezoea kujiachia anapokuwa na mpenzi wake. Kuna ugumu wote unakutana nao huo kwa kucope na lifestyle ya Haji Manara hasa mitandaoni?
Hamna ugumu, japo sijui nisemeje, lakini hamna ugumu. Sidhani kama kuna kitu cha tofauti au yani kama kuna kitu sijui nisemeje, yani sijui niwekeje.
Haukuzoea? Ulishazoea hiyo lifestyle?
Hapana, mimi sikuwa naishi hayo maisha.
Upo comfortable mpenzi wako anapojiachia na wewe zaidi mtandaoni?
No comment.
Okay, mlionekana pia, ngoja malizia.
Okay, sawa. Sorry. Subiri, kuna kitu ambacho nataka nimuulize Zai. Before kama alivyouliza, I think ilikuwa ni Reki sio hali, ulikuwa hauko comfortable kuzungumzia kwamba mimi official mimi ni mtu wa Manara, lakini pia kwenye page yako ya Instagram juzi uliandika call me Mrs Bugatti au Peace ya Manara, kama sijakosea uliandika kitu kama hicho. Before ulikuwa unaficha, sasa hivi tuseme official kwamba wewe ni Mrs Bugatti. Hem, sasa wawadhihirishie Watanzania official, mimi ni mpenzi wa Haji Manara.
Mimi sijasema official jamani.
Kwa hiyo sio mpenzi wa Manara.
Nimesema so nini?
Sio mpenzi wa Manara.
Mbona nchimba? Amna, sikuandika hiyo Mrs. by the way, niliandika nini? Nukuu kama ni
Uliandika call me Mrs Bugatti aka ukaandika
hapana, niliandika Zai Buga, chombo ya yeah.
Haji Manara. Okay.
Sasa kashapitisha hoja.
Kwani si hapo si inaeleweka?
Official sasa tuseme kwa
Official ni mtu ambaye ameolewa, tuseme labda mtu akiolewa ndio anaweza kusimama akasema mimi sasa ni official Mrs fulani.
Kwa hiyo kutokuwa na ndoa inakuzuia wewe Zai kujimwambafai mbele za watu.
Mimi naomba tusizungumzie hayo mambo.
Sawa, juzi tumeona clip moja ilikuwa inasambaa pia, Manara alikuwa anasalimiana na Aziz Ki. Akakushika mkono kama akushikishe kwa Aziz Ki, ukawa umekausha kabisa kutaka kumpa Haji Manara mkono. Ilitrend sana ile video. Ulikuwa umefanya makusudi au ilikuwa?
Sikukausha, mimi siwezi kumkaushia. Hiyo jeuri kwanza sina.
Ilikuwa
Ilitokea tu bahati mbaya. Sikuona by the way. Mimi wakati tunaenda pale nilikuwa nategemea tunaingia kwenye ofisi yake ya Manara TV ambayo nimeizoea na wajua watu wote. Sasa mimi pale ni mgeni. Nikaona tu tumeingia tu sehemu nikakutana na watu wengi. So sikuwa yani ile sijui nisemeje, of course nilikuwa na uoga na tetemeka na uogopa.
comfortable.
Kwa hata pale wanashoot ile clip, mimi hata akili yangu pale yani nawaza tu tumalize tutoke, yani kwa sikuwa hata akili yangu haikuwa pale, hata anaponipa ule mkono sikuona.
Niondoke.
Yani hivyo sikufanya makusudi na siwezi.
Okay, baada ya kuona ile video imesambaa, uli regret?
Ni afu mimi ndo nilianza kuona. Yani nilivyoona amepost, sasa tupo kwenye gari naangalia. Nikamwambia Haji, ulinipa mkono hapa sijapokea ona. Akaniambia sikuona. Yani wote tumeona baada ya kusha post. So nikasema okay, baadaye tunaona comments za watu hivyo vitu vinaenda viral.
Hakukasirika lakini.
Hapana, kwani akasirika kwa sababu yeye anajua situation. Bora tungekuwa tumegombana, angesema labda kwa sababu tumegombana umenionyesha tofauti mbele za watu, lakini hatukuwa na ugomvi, tulikuwa sawa.
Okay, sawa. Kwa huu muda mchache ambao pia umekaa na Manara, labda unaweza kumuelezea Manara kwa namna gani kwa mwanaume ambaye pia ni mtu ambaye anakea, anajali, ni mwanaume ambaye pia anajua mapenzi. Unajua kuna ile jinsi ambavyo umekaa naye muda mchache. Kwa watu ambao pia wamepita labda huko nyuma, wamefeli wapi? Muelezee kwa namna gani kwa jinsi ambavyo anavyokea bata lile, tumeenda mbugani, tumeenda Zanzibar, labda sometimes tunatoka out, tunajispoil kidogo na nini na vitu kama hivyo.
Mimi siwezi kuzungumzia walopita walifeli wapi, kwa sababu hata mimi mwenyewe kuna sehemu zangu ambazo nilipita. Kwa hiyo mimi siwezi kukaa hapa nikasema mimi nilifeli moja mbili, no.
Okay.
Ila tu ninachojua ni mtu mzuri, anajali, ana upendo, anatunza.
Okay. Anatunza.
Anatunza, anajitahidi.
Okay. Unatunzwa kweli kweli, si ndio?
Natunzwa mashallah.
Na unapendwa kweli kweli.
Napendwa sa.
Bwana bwana bwana. Okay. Sawa, labda
Subiri kwa kidogo kabla hujaendelea. Zai, tumeona Manara ametangaza dau milioni 50 kwa mtu atakayetunga wimbo kwa ajili ya twiga wa Manara ambaye ni ZAYLISSA bwana. Process zimefika wapi za kutungiwa wimbo? Umeshatumiwa nyimbo nyingi?
Tupo watu wanatuma challenge, watu wanatuma, wanarekodi nyimbo wanatuma na zinafanywa kazi, mshindi atapatikana, atapewa hela yake.
Okay, ni nani ambao umependa labda ngoma yake? Kuna mtu umependa wimbo?
Zipo nyingi, zipo of course, zipo ambazo tunazipenda. Kwa hiyo mshindi atapatikana, itakayopendwa zaidi, itakayotupendeza, mtaiona na mshindi tutaamua.
Manara alikushirikisha wakati na ili wazo linakuja la kutungiwa wimbo?
Nilala nikaamka tu nikakuta.
Zai, una mtoto, right? Nimeona clip yako na Haji ameonekana kuvutiwa sana. Of course hii ni wanasema ni kila mwanaume anapenda kuona mwanamke wake ambaye yuko naye ana bond na watoto wake ambaye pengine hajazaa naye, si ndio? Nataka nifahamu tu wewe binafsi ukiwa kama msichana, sometimes huwa inatokea mababy mamas huwa wanaingia na quarrels na mtu ambaye yupo kwenye mahusiano na mwanaume huyu na mwanaume fulani kwa katika wakati husika, baba watoto wao. Wewe state iko vipi? Una mawasiliano mazuri na baby mamas wa Manara kiasi cha kwamba unakuwa comfortable na watoto kama vile, au mawasiliano ya baba tu yanatosha wewe kuwa karibu na watoto wake?
Mi na deal na mtu wangu, na deal na watoto wake, na deal na familia. Sina tatizo na mtu yoyote.
Unazungumza nao mama wa watoto, maana watoto wengine ni wadogo.
Sijawahi kukutana nao, hatufahamiani.
Hata kuzungumza mzungumza.
Mi nawajua tu watoto. Sijawahi kuzungumza nao, na hata ikitokea tukakutana nafikiri tutazungumza. Sidhani kama kuna tatizo.
Kupitia hiyo clip ambayo pia amezungumzia Ricky hapa, tuliona kuna clip ambayo pia alikuposti Bugatti, umevaa ulikuwa msuli ule na baragashia na mkono wa watoto, ile ilikuwa ni challenge I think ya nyimbo fulani. Akawa amezungumza baadhi ya vitu. Nikawa najiuliza, oh, sasa hivi kumbe ZAYLISSA anaishi nyumbani kabisa kwa Manara. Imefikia pahala anavaa mpaka msuli na nini. Hongera. Kwa hiyo kumbe unakaa sasa hivi kwa Bugatti.
Jambo unanichimba.
Ah, no, yani sio kitu kibaya.
Unaishi kwa Bugatti.
Naishi kwake, naishi kwangu.
Ah, kwa hiyo mara nyingi unakuwaga ni kwake, si ndio?
Tangu mwaka umeanza nipo huko.
Wakati kuna clip pia niliona ulionekana uko na mamake kama sijakosea, si ndio? Ulienda pale ukatambulishwa kama nani?
Bwana, hebu tusizungumzie sana hayo mambo.
Sawa.
Hayo mambo ya familia.
Okay.
Sawa. Zaylissa.
Sawa, Jua Kali wamempitisha, si ndio?
Hizo issue ni za kifamilia.
Lamata anasemaje? Niliona comment amekusifia sana pale baada ya kupost ile clip ukasema ile ni mood ya 2024 baada ya kuandika ile call me Zai Bugatti na nini.
Hizo issue ni za kifamilia.
Niliona comment ya Lamata akaika pale safi, nimependa.
Sasa tushaona Roja.
Zaylissa, mimi nataka
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.